Wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Taifa, Mheshimiwa Freeman Mbowe amefikishwa Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam akikabiliwa na mashtaka mawili likiwemo la kula njama ya kutenda kosa na kufadhili fedha makundi mbalimbali ya kigaidi hapa nchini. Mwanahabari wetu Juma Kapalatu anaripoti.
Mheshimiwa Mbowe amefikishwa katika mahakama Kisutu majira saa 9:30 alasiri na kusoma mashtaka yake mawili na wakili wa serikali mwandamizi Esther Martin mbele ya hakimu mkazi mkuu Thomas Simba. Katika shtaka la kwanza linadaiwa kati ya Mei na Agasti mwaka 2020 katika hoteli inayojulikana kwa jina la Aishi iliyopo mkoani Kilimanjaro, Mheshimiwa Mbowe alikula njama kutenda kosa kinyume cha sheria kwa kukutana na makundi ya kigaidi. Katika shtaka la pili inadaiwa kuwa kati ya Mei na Agasti 2020 katika hoteli ya Aishi iliyopo mkoani Kilimanjaro, mshtakiwa Mheshimiwa Mbowe alitoa fedha kwa ajili ya kufadhili ugaidi. Kwa mujibu wa mwendesha mashtaka wa kesi hiyo, amesema upelelezi wa kesi umekamilika na upande wa mashtaka umeeleza mahakama kuwa imewasilisha nyaraka Mahakama Kuu kwa ajili ya kusomewa maelezo ya awali ya mshtakiwa huyo. Baada ya kusomewa mashtaka hayo, mshtakiwa hakutakiwa kujibu chochote kwa kuwa mahakama ya hakimu mkazi Kisutu haina mamlaka ya kusikiliza kesi ya hujumu uchumi na haijapewa kibali cha kusikiliza kesi hiyo. Baada ya kusomewa mashtaka mshtakiwa huyo, Mheshimiwa Mbowe amerudishwa rumande kwa kuwa kesi hiyo haina dhamana mpaka Agosti 5 mwaka huu kwa ajili ya kutajwa. Hata hivyo, Mheshimiwa Mbowe katika kesi hiyo ameunganishwa na wenzake watatu ambao walishasomewa mashtaka yao katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu chini ya sheria ya ugaidi siku chache zilizopita. Wakati kesi hiyo inasomwa mahakamani hapo, wakili wa upande wa utetezi hakuwepo mahakamani wala ndugu jamaa wala mwanachama yoyote wa Chadema. Kutoka katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam, Juma Kapalatu, ITV.